Mimi sina uhakika sana. Nazda kwanza ni mdogo wangu. Na kama anakuja na nini anafikia home. Sasa kuna ndugu zake wako hapa, lakini 100% anafika nyumbani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ilikuwa saa 12 leo asubuhi, saa 12 dakika 10 kapigiwa simu, kwa hiyo nimelala wengi sijua tena. Nikasema simu naingia asubuhi, ngoja nipokee. Nikapokea simu ni yeye. Halo, vipi fresh, unamjua Nazda? Nazda mimi simjui. No, oh my God, nisema namjua, nakumbuka. Namjua ndio, ni mdogo wangu, kafanyeje? Nazda ongea na nesi huyo hapa. Nikaongea na nesi, nesi ananiambia kwamba mdogo wako unamjua Dino Mukandama? Akasema namfahamu ndio. Amepata ajali mbaya sana. Nikasema acheni masiara nyinyi, mimi namjua mdogo wangu anakuwa na masiara masiara sana. Na hajawahi kuniambia neno kama hilo. Mimi mara ya mwisho niliongea naye saa 10 na no, jana saa 2 usiku. Saa hizi saa 12 hata sijaamka, eti amepata ajali, alikuwa anaelekea wapi usiku? Kama ndo hivyo akakata simu. Basi mimi ile wenge nikavuta shuka nikalala. Saa 1 nikasema mbona kama nimeambiwa kweli nisipuuzie. Nikawa napiga simu hazipokelewi, napiga simu hazipokelewi, nipiga kama mara 10 hazipokelewi. Basi nikafikia ndani masiara yake tu nini, nikabidi niache. Sasa nimekaa mida ya saa 4 hivi nikapigiwa simu na blaza mmoja na shida anaitwa Nazda, naye pia ni producer Nazda. Akaniambia vipi, ushasikia habari ya ndugu yako? Mimi nikasema mimi nimetoka siko karibu naye, lakini mimi nimepigiwa simu asubuhi. Mimi nahisi ni masiara. Akasema hapana, fuatilia swala kwanza, acha kila unachokifanya mfuatilie. Bwana, nimekaa nikapiga piga simu zilikuwa zipokelewi, ikabidi nibadilishe na line, nikabadilisha line, nikaomba namba ndugu yangu anaitwa Director One Boy, nikampigia. Nilipompigia akapokea blaza mmoja, kama blaza vipi fresh, akaniambia na tumepata taarifa kwamba mdogo wako sio kafariki. Dino unamjua Nazda? Akasema yeye ni mdogo wangu. Akasema yeye tumepata taarifa kafariki, lakini nesi ndio alitoa taarifa vibaya, hajafariki, sema alizimia. Sasa hivi amezinduka na anaendelea na matibabu fresh. Nikasema basi kama ni hivyo alipata ajali saa ngapi? Nataka nijue alipata ajali saa ngapi na alikuwa na ajali gani? Maana mimi mara ya mwisho niliongea naye saa 2 usiku anasema yuko nyumbani. Sasa ajali alipata saa ngapi? Akaniambia kwamba aliletwa saa 10. Saa 10 usiku hapa hospitalini alikuwa amezimia. Lakini sasa hivi amezinduka na anaendelea na matibabu fresh. Nikasema basi sawa. Na iko hospitali gani? Nikamwambia yuko. Basi sawa. Nitakupigia baadaye. Mimi na kauli nyingine nimwambia kwamba naweza kuongea naye, akasema kwa sasa hivi hairuhusiwi kuwasiliana naye, labda baadaye. Akasema fresh. Ndio hivyo ndugu yangu, tutamwombea Mungu kama ni kweli basi aweze kumsaidia, kwa sababu Nazda ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, kwa mimi binafsi na watu wengine pia, na sanaa, hata pia kwa familia ni mtu muhimu sana, anategemea. Kwa hiyo tumuombee Mungu aweze kumsaidia, aweze kusimama.
Mara mwisho labda kukutana naye ilikuwa ni lini?
Mimi siwezi kusema nilikutana naye lini, lakini nakumbuka tulikuwa naye Dar, karudi nikamwacha, kuna mizunguko alikuwa anazungukia. Ya, nafikiri ni wiki 3 sasa hivi. Nafikiri tokea nitoke Dar sijaeneza mwezi. Ni wiki 3 kwenda wiki 4. Ya.
Na hizi habari labda kwa upande wako mpaka sasa unazipokeaje? Inaweza ikawa ni kiki au labda ni habari fulani hivi ambazo zina ukweli kiasi fulani.
Mimi yule ni ndugu yangu. Hata kama ingekuwa ni habari ya kiki lazima ningechukulia kwanza na uzito. Yule ni damu yangu, ni mwanangu. Siwezi kusema ni kiki, ngoja nisimfuatilie. Kuja kuchunguza kesho kesho kutwa, kumbe aliumia serious. Mwisho siku nikajilaumu mimi kwa nini hili swala sikulifuatilia mapema. Kwa hiyo nilichokuja kugundua, hata kama ikiwa ni kiki, mimi sasa hivi sijajua kama ni kiki ama ni kweli, lakini hili swala mimi nimelipokea na mikono miwili, kapata ajali lazima nianze kulifuatilia. Nafikiri niko natafuta tu, nasubiri kesho kile kitakachoendelea. Kama kesho nitaambiwa hali yake inazidi kubadilika, basi mimi itabidi nitoke hapa nimfuate kule aliko.
Aha.
Yeah.
Hujapata nafasi labda ya kuwasiliana na mtu yoyote labda ambaye anaweza akawa kama ndugu au
Kwa pale town hamna hata mmoja. Ina maana mimi nikiwa nimechomoka hapa kwenda pale, ninavyojijua mimi ndo ndugu. Nitakuwa niko pale.
kwenye mazingira haya labda ufahamu hata mtu yoyote ambaye anaweza akawa ndugu kama kina nani hapa?
Hapa kuna ndugu zake wapo. Kuna Anyanga, Gatuso, wote wale ni ndugu zake. Mjomba wake Gatuso.
Umeshawasiliana naye?
Hapo ndio sijapiga kwa sababu namba zao sina.
Aha.
Yeah.
Labda kwa namna fulani tukimpigia simu unaweza ukaongea naye.
Yeah, naweza nikaongea nao. Kuongea na Gatuso, Anyanga ama Nazda.
Gatuso. Gatuso si huyu mchekeshaji?
Yeah. Yeah, mchekeshaji mpigie simu nijaribu kuwasiliana naye kama una dakika.
Subiri kwanza kidogo tujaribu kumsikiliza.
Kama nani habari iko vipi mpaka sasa?
Oh, Gatuso. Vipi hali? Uko wapi? Halo.
Pole.
Halo? Connection. Halo. Shida kitu gani brother? Mimi nasumbuliwa, napata matatizo, napata shida. Shida ni kitu gani brother?
Eh,
Mimi nasumbuliwa, sawa brother. Mimi naambiwa vitu vingi, napigiwa masimu mengi sana. Na hivi nakosa tokea saa 12 nakosa amani. Shida ni nini bro?
ah, mimi nilikuwa kwenye simu na mama asubuhi. Mama alikuwa ananiagiza vitu Bushabani.
Sawa.
Sasa ndo nikawa nimeelekea kule mida ya asubuhi,
Saa ngapi hiyo?
asubuhi kabisa, nilikuwa ukiangaliki kagiza giza hivi.
Saa 12 hivi.
Yaani mamida mida kama 11 hivi labda na nikawa naelekea Bushabani kwenye mama alinituma vya kuchukua vitu kule, unaona.
Ndio.
Ndo tukawa tumekutana na kukabara kene kalitokea.
Kwa hiyo nyewe mligongana na nini? Na boda boda, ilikuwa ni gari au kuna kitu kilikuangukia?
Na ni boda.
Boda boda kwa boda boda ndio mligongana, sio? Sasa mimi unajua mimi bro, mimi nashindwa kuelewa. Mimi napigiwa masimu, naambiwa umekufa, naambiwa sijui mara sijui Nesa anadanganya. Mimi mpaka nachanganyikiwa hivi nashindwa kuelewa brother. Hivi hapa hivi nilikuwa sasa fikiria nikupigie simu baadaye, usipopokea simu nianze kutafuta manauli nije hapa kwenyewe huko.
Ya ndo vile tu tulikuwa tunaongea na mama asubuhi mapema kabisa, ilikuwa inapaswa niende kule kwenye nilikuwa naelekea ili niende kwa shangazi ili tuende naye shamba huko. Kuna vitu ilitakiwa niende chukua kule shamba
Okay.
mapema hivi mida kama saa 1 hivi, na vitu ilitakiwa niende kule kwa shangazi.
Basi sawa. Okay, anyway.
Oh,
Okay, anyway, sasa sitaki story ziwe nyingi. Nataka nikuulize swali moja. Kwa sasa hivi unaendeleaje na umefikia hatua gani basi?
niko sawa, namshukuru Mungu.
Okay.
Nimekuja na dawa na medicine na sindano ya maumivu ya hivyo.
Umeumia wapi na
Okay, kwa hiyo sasa hivi kitu gani kimeumia haswa haswa zaidi? Ni mkono, mguu au ni mwili au ni kichwa?
Mwili tu unaregea, mwili unaregea.
Lakini ukuzimia, muda ule nilituambia sijui umezimia na nini hujazimia wala chochote.
Nilikuwa nimelala kwa muda
Basi sawa bwana, mimi maana maswali yako mengi sana kwa watu huko.
Mwambie tuko na TV hapa kama anaweza awaambie watu
ya, yani tu nani ndio yenyewe inanisumbua kidogo
Okay, sasa
na mkono tu.
pole sana. Sasa hapa tuko na Kivuruge hapa, Ga Power TV, tuko kwenye interview hapo. Sasa labda kuna swala ungeliongea wewe ili watu wajue unaendelea vipi kwa sasa hivi na kitu gani kimekutokea ya. Unaweza kuzungumza tu hapa, wamenipa mic hapa ili jaribu kuzungumza.
Kama jinsi nilivyosema tu, nilikuwa naelekea sehemu Shabani, ikawa hivyo, boda mbili zikawa zimekutana hivyo.
Pole sana.
Ya, lakini niko sawa, namshukuru Mungu.
Basi asante kwa taarifa, sababu najua changamoto zilikuwa ni nyingi, masuala yalikuwa ni mengi kuhusiana na wewe, watu walikuwa hawana amani tena. Nafikiri mpaka hizi dakika utawaweka watu sawa.
Ya, niko sawa, niko sawa, namshukuru Mungu kabisa,
Okay.
niko sawa. Yaani watu Ni sijui nisemeje, nikifikiri wewe mwenyewe unajua hapa hivi nipo zangu Dar es Salaam zangu na chili tu fresh.
Okay.
Ya, nasubiri siku tu, wewe mwenyewe unaelewa. Kwa ni hivyo tu, changamoto tu za maisha hivyo.
Basi sawa bwana, ngoja mimi nimcheki brother mmoja alikuwa anakuulizia hapa, nimwambie kwamba kalikuwa tu nikajali kadogo, sasa hivi uko vizuri.
Ya, nipo vizuri kabisa, nipo vizuri. Sema tu mkono ndo unauma pia, yani mwili hivyo, yani umeregea hivyo, lakini namshukuru Mungu. Unajua tena hospitali kubwa kubwa hizi za huku da hivyo.
Basi sawa ndugu yangu, hakuna noma.
Haya haya, bless.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.